Mimi niwaambie, haya mambo hayaji tu. Mheshimiwa Rais anagawa fedha hizi kila mahala, lakini ni jitihada za wawakilishi wetu. Ukiwa na mbunge, ukiwa na diwani, wale watu makini ndio wanapata matunda kama haya, sio hovyo hovyo. Si umenielewa? Bwana Lilondo, umenipata? Ndio. TT bwana, umepiga mwingi bwana. TT umepiga mwingi. Na mwenyewe alisema pale, alisema hatumemaliza kazi, na kweli kazi imeisha. Mimi sioni kama kuna tatizo, kwa sababu mimi kata ya Wino nimeshafika mara kadhaa. Nimeona ndugu zangu kule, nimetembelea mradi wa maji kule. Wapi kule? Wino. Nilienda kuangalia mradi ule wa maji wa nguvu za wananchi. Lilondo hii. Nguvu za wananchi, mradi wa zaidi ya milioni 80. Zote 100% wamechangia nani? Wananchi. Na mradi ni mkubwa. Na wakati huo tulikuwa tunagombana na wenzile, mradi wa serikali huko kule wa bilioni 1 na point haujafikia wananchi. Lakini mradi wa wananchi wa milioni 80 umewafikia nani? Wananchi. Tukasema hapana. Na namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia alisikia kilio cha wananchi. Sasa hivi amebadilisha mpango mzima wa Wizara ya Maji ambao unasimamiwa na Dr. na Comrade Jumaa Aweso. Jumaa Aweso anasimamia sasa vizuri. Mambo yale ya zamani ya kuchelewesha miradi ya maji sasa hakuna, wananchi wanapata maji. Sasa naomba katika eneo hili, nimeangalia katika mazingira haya kuna mambo mawili matatu yanatakiwa. La kwanza, miundombinu ya barabara. Nakushukuru sana mkurugenzi, namna ambavyo umeanza kuboresha hii barabara kutoka barabara kuu kuja eneo la mradi. Nimeona juhudi zimeshaanza. Naomba muimarishe eneo hili ili huku kufikike wakati wote, masika na kiangazi. Lakini la pili, nimeona hapa lazima kunahitajika umeme. Uongo kweli? Kweli. Kwa hiyo haya, mkuu wa wilaya, meneja wa TANESCO alete umeme. Alete umeme hapa. Huku hatuna tatizo la nguzo. Hata za kwetu tunaweza tukampa. Maana si akasema tatizo nguzo, na sisi ndio wazalishaji wa nini? Wa nguzo. Nafikiri wewe na mimi tushirikiane, tuhakikishe mkuu wa mkoa tumwambie mapema sana nguzo za umeme ziletwe hapa. Kwa sababu bado shughuli zinazohitajika umeme zitahitajika katika kukamilisha miundombinu hii. Kwa hiyo nadhani wananchi msiwe na wasiwasi. Kupitia ziara hii ya kamati ya siasa ya mkoa na maelekezo tuliyotoa kwa serikali yetu, mimi naamini umeme hapa utaletwa mapema sana, kwa sababu serikali yenyewe ina azma ya kupeleka umeme kwa kila kijiji na kwa kila kitongoji na kwa kila taasisi. Sasa hii taasisi iliyoanzishwa, mmepata bahati leo mwenyekiti wa mkoa na timu yake ya kamati ya siasa imekuja kukagua umeme hapa, utafika hapa tena mapema.